Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa TCB kwa kazi kubwa ambayo wameifanya siku ya leo. Kwanza, kama mwenyekiti wa halmashauri, nikushukuru sana meneja wa TCB. Tuliomba uweze kutusapoti kwenye michezo hii ambayo sisi tunaita kama Mavuno Cup, lakini kwa hapa umekutana na jina ambalo linaitwa Tadashi Ndondo Cup. Kila eneo katika halmashauri yetu waliamua kuchagua jina ili waweze kuendesha michezo hii. Lakini kwa sapoti hii kubwa ya mipira na jezi nyingi ambazo ninyi kama TCB mliona ni vizuri mkatuunga mkono kama halmashauri ili tuweze kuibua vipaji vingi vya vijana katika michezo, tunakushukuru sana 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 sana, na utufikishie salamu kwa wafanyakazi wako wote. Lakini si mara yako ya kwanza kutusapoti. Tunakumbuka pia umeendelea kutusapoti katika huduma mbalimbali za kijamii kama elimu. Tunakumbuka umetupatia mabati pale Laela Uchile, lakini pia mwaka wa jana, mwaka huu, mwaka jana umetupatia zaidi ya mifuko 500 ili kwenda kuisapoti jamii katika miundo mbinu mbalimbali. Tunakushukuru sana kiongozi wetu. Naomba usituchoke katika jambo hili. Tunayo mambo mengi sana, jamii yetu ina matatizo mengi na bado inahitaji sapoti yenu kubwa. Kama halmashauri tunaendelea kuwashukuru sana na tunaendelea kuwakaribisha, msiishie hapa. Lakini nikuhakikishie, mimi nitakuwa balozi mzuri, mimi na halmashauri yangu pamoja na mheshimiwa mbunge tutakuwa mabalozi wazuri wa benki ya TCB. Tunawakaribisha sana katika maeneo haya ya ukanda wa Ziwa Rukwa, kwani kuna mzunguko mkubwa sana wa fedha. Msitupe macho tu kwenye maeneo yale ambayo ni ya mjini. Naomba mjue pia huku ni mjini, watu wanalima, fedha ni nyingi, mzunguko ni mkubwa, bado wanahitaji huduma yenu wananchi hawa. Lakini mwisho niwaombe sana watu wa TFF na wapenda michezo wengine, ni kama tumetupia macho mijini, lakini vipaji viko huku vijijini. Niwaombe sana, mwaka wa kesho, meneja, tunajiandaa vizuri. Mwaka kesho pia tutakuomba sapoti yako, lakini tutawataka pia watu wa TFF waje waangalie vipaji kupitia michezo hii, na inawezekana wakaibuka na vijana wengi wazuri na wakawasajili. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa haya machache.
Tumeleta jezi nyingi kwa maana ya kukabidhi jezi halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga vijijini, Sumbawanga DC. Kwa leo tutakuwa na baadhi ya jezi kwa ajili ya kukabidhi, lakini pia tunazo jezi nyingi kuhakikisha kwamba tunazifikia timu zote zilizopo halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Sambamba na hilo, kwa sababu nimepata hii fursa, ni vizuri pia nikawaeleza wananchi na wakazi wa Sumbawanga fursa mbalimbali ambazo tunazo sisi kama Tanzania Commercial Bank. Tanzania Commercial Bank tunafanya kazi kubwa ya uwekezaji kwa kushirikiana na wafanyabiashara, lakini pia kutoa mitaji mbalimbali kwa maana ya kuwawezesha wanaofanya biashara, wanaofanya shughuli zozote za kiuchumi, mfano kilimo, uvuvi na shughuli nyingine. Sisi kama Tanzania Commercial Bank tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, mikopo yenye riba nafuu kabisa, na tumekuwa tukiwafikia sehemu zote ya Sumbawanga vijijini, manispaa ya Sumbawanga na nchi nzima kwa ujumla. Na hivi kwa sasa hivi, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa shughuli kubwa za kiuchumi ni kilimo, hivyo basi sisi kama Tanzania Commercial Bank tunayo mikopo ya kilimo ambayo tunawakopesha wakulima, na tukisema wakulima sisi Tanzania Commercial Bank tunamaanisha wote wanaolima mazao ya biashara, lakini pia wote wanaofanya shughuli za uvuvi kwa maana ya uvuvi na vyote vinavyohusika na mnyororo wa thamani wa uvuvi, kuuza bidhaa za uvuvi, tunawapa mikopo ya kilimo. Wanaouza pembejeo tunawapa mikopo ya kilimo. Wanaofanya shughuli za kuuza mazao tunawapa mikopo ya kilimo. Wanaosindika mazao, huku Muze mnalima sana mpunga.
Kwa wale wanaokuwa na mashine za kukoboa mpunga waje TCB Bank, tutawapa mikopo yenye masharti nafuu. Kwa wanaofanya kilimo, tukimpa mkopo mwezi wa 11, tutakuja kumdai mkopo huo mwezi wa 11 msimu unaofuata. Tunaamini kipindi hicho mazao yatakuwa yamepanda bei. Hatuwezi tukamdai mwezi wa 7 au mwezi wa 6 kwa sababu kipindi cha kuvuna mazao huwa yanashuka bei. Kwa hiyo tunamwacha mazao yakipanda bei. Kama sasa hivi mazao kwa mkoa wetu bei ziko juu, kwa hiyo anaweza akauza akalipa mkopo akabakiwa na kipato kizuri. Lakini pia kama ana uhitaji wa kupata vitendea kazi kama matrekta, atutembelee Tanzania Commercial Bank, tutampatia mkopo wa kuweza kuinua kilimo chake.